Sasa kuna WCB ni record label ambayo ina wasanii kama Mbosso, Queen Darleen, Lava Lava, Rayvanny. Mimi sipo Zuchu, yes. Mimi sipo chini ya WCB kwa sababu ile ni record label ya wasanii. Kwa hiyo mimi nikiwa chini ya WCB, labda niwe chini ya WCB, DJ wa WCB, hapo nitakuwa niko kwenye record label ya WCB. Mimi ni kaka wa Diamond. Mimi ni DJ wa Diamond. Mimi nipo kwenye Wasafi Media. Yaani mimi nipo juu ya WCB, nipo juu ya Wasafi TV na juu ya Wasafi FM. Sababu ya kutokuwa labda hapa Diamond, kutokuwa labda Sallam au Tale, kujaribu kuonesha kwamba kwa wasanii hapa hata ambao pia wananiangalia sasa hivi, Lil Wayne ni bosi wa Drake, Lil Wayne ni bosi wa Nicki Minaj, lakini wanachokifanya wale wa Marekani kujaribu kukuza kila biashara. Biashara moja unapoikuza inakuwa biashara nyingine, inakuza biashara nyingine, lakini biashara moja utapoifanya hiyo biashara moja haiwezi kukuza biashara nyingine. Mimi napatikana Wasafi Media, lakini nitakuja kukuza biashara yangu nyingine tofauti na Wasafi Media, lakini nipo juu ya Wasafi Media. Lil Wayne hajawahi kumposti Nicki Minaj. Lil Wayne hajawahi kumposti Drake kwamba leo yuko Shinyanga, lakini hela yake inaingia wapi? Ile ni kutengeneza kwamba kuna kundi lingine kwamba Drake anaweza kuwa na ovo yake, yani huyu Drake ana ovo, Nicki Minaj ana kitu chake, Lil Wayne bado yupo chini ya Baby ambaye pia ana hela anachukua, lakini anajulikana Lil Wayne peke yake. Kwa hiyo tunajaribu kuonesha kwamba Wasafi wapo, na ndio maana kuna Wasafi Media, lakini hakuna WCB kwa sababu sipo chini ya WCB level. Yeah.